Karibu katika chaneli yetu ya T4B Skills. Chaneli hii inakupa mafunzo mbalimbali namna ya kufanya biashara mtandaoni. Na leo kama kawaida yetu tuna mafunzo ambayo tunataka tukupe. Kwa hiyo endelea kutufuatilia kwa sababu tunaendelea kuongelea kila siku kwa kina zaidi. Na tunaruhusu mafunzo yetu, tunaruhusu mtu yeyote kutuuliza swali lolote kwa maana mafunzo yetu ni bure, hulipii chochote. Kwa hiyo uko huru kutuuliza maswali yoyote. Channel hii ni bure na haina matangazo, kwa hiyo unaweza kuangalia mwanzo mpaka mwisho. So leo nataka nikufundishe namna gani ya kufungua online store. Unajua kuna platform nyingi ambazo zinaweza zikafanya kazi hizo za kufungua online store, lakini leo nataka niende kwenye platform ya Square, sababu nishawahi kukufundisha namna ya kufungua online store kwenye Shopify, na leo ningetaka niende kwenye Square. Square ni sehemu ambayo unaweza na wewe pia ukafungua online store yako. Ni kama vile vile unaweza ukafungua kwenye e-commerce, unaweza ukafungua kwenye GoDaddy, unaweza ukafungua na sehemu zingine. Sasa leo ni Square. Unawezaje kufungua Square store? Kwa mfano ukiwa una akaunti, na leo ningetaka nikufundishe hatua kwa hatua namna gani unaweza ukafungua ukaanza kufungua online store yako kupitia Square. Kumbuka kwamba Square ni sehemu ambayo unaweza ukauza bidhaa zako kwa kulipia, au unaweza ukauza bidhaa zako ambayo ukawa unalipa, aidha ukawa unauza bure. Kwa ila kulipa price inakuwa ni vizuri kuliko kuuza bure. Na tukiangalia price yake hapa ni kwamba kuna free, kuna ambao unaweza ukalipa $12 kwa mwezi, $26 hivyo. So kwa nini tuwe tuna maana ya tuwe tuna store? Store ni kitu ambacho kinakusaidia wewe wape urahisi wateja wako kununua bidhaa mtandaoni. Ni kwamba unaweza ukawa unauza vitu mfano uko Tanzania, lakini mtu ananunua vitu yuko Marekani. Kwa hiyo online store inampa mteja urahisi wa kuona bidhaa zako mtandaoni. Sasa hivi mambo yanaenda kidigital. Sasa kwa hiyo inabidi na sisi tuame, tutoke huko tuliko ambako tumezoea kuuza kwenye maduka. Kwa hiyo inatakiwa tuame store kwenye online store. Sababu ukikuta kila business sasa hivi na online store, na ni rahisi sana kwa maana mtu wewe utakuwa uko Tanzania, mwenzako yuko Marekani, lakini yule wa Marekani anaweza kanunua bidhaa akakufikishia mpaka wewe popote pale ulipo. Hiyo ndo maana ya online store ambayo leo nataka niende nikufundishe. Kwa hiyo kaa na mimi, na ukiwa una swali kumbuka kuniuliza swali lako, na bila kusahau usisahau kusubscribe. Ukiwa unataka kusubscribe, ukiwa unataka kusubscribe na kusubscribe, unaweza ukaangalia sehemu ambayo imeandikwa subscribe hapo chini na ukafanya hivyo. Kwa hiyo tuendelee na somo letu. Hii ni Square. Square ina mambo ambayo unaweza ukayafanya tofauti na online store, lakini leo nataka tubeze kwenye online store. Ndio kitu ambacho nataka tubeze kwa leo. Na kama una account, namna gani unaweza ukafungua? Sababu sisi tutaanza kufungua ya bure, kwa hiyo tunatakiwa tuanze kufungua free. Una click hapo kwenye free account. So unatakiwa usajili account yako. Unaanza na first name, mfano first name, mfano vile Benjamin, last name Benjamin Edward, mfano Benjamin Selemani. Email yako naweka email yangu hapa, inabidi nirudie email yangu. So natakiwa niweke password zangu. Hii ni hatua ya kufungua online store. Kitu cha kwanza ni kwamba naweka first name, ya pili naweka second name, ya tatu naweka email. Inabidi ni confirm hii email yangu tena, irudia kuiweka. Nairudia kuweka. Hatua ya nne ni kwamba tunaweka password. Ya tano ni kwamba Unaweka nchi. Kama uko Tanzania unaangalia nchi yako, unaangalia Tanzania. Where is Tanzania? Unaweza ukaweka kama kwa Uganda ukaweka Tanzania hii hapo, ukaweka Thailand, kwa hiyo sehemu yoyote ambayo uko. So kitu cha tatu ni unabidi uwe uconfirm kwamba wewe sio roboti na unabidi ukubaliane na masharti, vigezo na masharti kuzingatia. Wewe unatakiwa usome terms na privacy policy. Oh, unatakiwa uzisome zote. Hii sign nini? Baada ya kusoma unaendelea, unabonyeza kitufe cha kuendelea. So kituo kinachofuata ni kwamba kuweka business name yako. Kumbuka kwamba kila business ina jina. Oh, kama ina jina, kwa hiyo unatakiwa uweke business name yako. Na nikukumbushe kwamba hii ni Squares, tunafungua store yako kwenye Squares. Achana na zile store za maduka. Hizi ni store, ni duka ndio, lakini inapatikana mtandaoni. Kwa mfano mimi naweka Tanzua Store. Tanzua Store. Hapa kuna maswali ambayo wananiuliza lakini sio lazima kuyajibu. Una wafanyakazi wangapi? Ila sio lazima kujibu. Unaweza ukajibu au sio lazima kujibu. So una continue. So kitu cha ambacho kinafuata ni kwamba wanakuuliza ni aina gani ya business unayotaka unataka kuifanya. So unaweza ukafanya kwamba hapo kwa mfano ukasema close, yeah, to close shoes, kwa mfano yeah, tukaweka kama hii hapa. Kwa hiyo tukaweka business yetu ni nguo kwa mfano. Kwa hiyo unaweza ukaendelea, una continue. Kwa hiyo unabidi uweke address ya business yako. Oh, mfano mimi naweka ya kwangu. Kwa mfano oh, inabidi tuweke address yetu. Unajaza kadri ya address yako ilivyo. Kwa hiyo una next. Baada ya kujaza address yako, kumbuka huo ni mchakato wa kufungua akaunti yako. Baada ya kujaza address yako, unaweza ukaangalia sasa ni next time wanakuletea ni kitu gani ambacho unaenda kukiuza online. Mfano unaweza ukauza physical item, yani bidhaa zinazopatikana online, au ni sehemu ya vitu ambavyo unajitolea, au ni membership card, unaweza ukawa ni menu kama vile chakula unauza, au ni tiketi, au ni service nyingine. Sababu tushagaongelea sana masuala ya nani, unaweza ukatiki vyote, lakini leo nitakuwa ni base kwenye hizi menu za chakula namna ya kuzipangilia. So unaweza ukatiki tu zote kama unavyotaka, au ukatiki kile unachokilenga na ukaendelea. Kwa hiyo hapa wanakuuliza maswali ambayo ni kwamba oda zako zitakuwa zinasafirishwa, utaruhusu watu kupick up, utaruhusu, yani ndo kitu ambacho wanakuuliza. Kwa unaweza ukaendelea. Cha pili, unaweza uka next, sio lazima. Kwa hiyo kitu cha tatu ni kwamba unachagua namna ambavyo inaweza ikawa ni kwamba una experience ya kufanya biashara yako online nani kwenye Instagram au, lakini hiyo inakuwa sio lazima.
Ambayo unaweza ukachagua hapa ni kwamba hii ni namna unaweza ukachagua, itakuwa ni single page au full page. Yani hii single page inakuwa ni kama vile ni inaonekana kama vile ni sehemu tu ya kuwakaribisha wateja. Aidha unataka iwe full page. Kwa hiyo unaweza ukaangalia hapo, ukiklik hapa hii inakuja hapa ni full page. One second, one second. Yep. Kwa hiyo hivyo ndio ni hatua kwa hapo tunakuwa tumekamilisha hatua ya kufungua online store yetu kwenye Squares. Na kama ulikuwa hujaelewa unaweza ukaniachia comment yako, na hii ndio namna ya kufungua hatua kwa hatua, kwa ndio tulikuwa nakufundisha. Kwa hiyo hapo utakuwa umefanikiwa kufungua hatua yako kwenye Squares. Kwa hiyo hatua inayofuata ni namna gani sasa ya kuanza kudesign hii online store yako na namna gani ya kuupload bidhaa kwenye online store yako. Kitu cha kwanza katika kufanya hivyo ni kitu ambacho unatakiwa